Sio sehemu yake hapa, lakini kwa sababu ni nafsi yangu nilishawahi kusema na nafikiri na waziri alisema haya mazingira mtu akishakufa ni mazingira ya kibinadamu ya tabu na dhiki, ni kusaidiana tu maisha mengine yaendelee. Na sijui ikitokea kwamba pesa ikakosekana kabisa, sijui nini kitafanyika na huo mwili. Na kwa kweli maisha ni duni, hata ninyi mnaona tu, wajumbe wenzangu, mnaona mazingira ya maisha ya watu hao. Walikuwa pia wanasaidiwa na TASAF, si ndio?
Ndio.
Kwa ni maisha duni kabisa, yani milioni 3 ni muujiza. Na hata hivyo niwapongeze kijiji kwa kusema kweli, mwenyekiti na hata kitongoji hiki mmefanya kazi ya neema na ya baraka sana kuwachangia hadi hapo mlipofikia na kukwama. Kwa hiyo nawapongeza sana. Sasa ninyi anzeni maandalizi ya kuzika. Ofisi yangu kupitia kwa Dasi atafanya mawasiliano na huo mwili utaletwa hapa kesho. Kwa hiyo utaletwa kesho na mwenyekiti. Gharama hizi zingine ndogo ndogo ikiwemo magari, namna ya kusafirisha, kuuzika jeneza.
Huyu ni Muislamu.
Ni Muislamu. Hayo mambo madogo madogo mnaweza mka. Kwa hiyo hayo mengine yatakayohitajika, ofisi ya mkuu wa wilaya kupitia kwa katibu tawala wa wilaya atayasimamia na gari itaenda kuchukua, alafu nyie mjiandae kuzika kesho wakiletwa.
Mwanangu jamani.
Kwa hiyo poleni, poleni, poleni sana. Serikali ndio maana tumekuja kama serikali nzima inatambua sana kilio chenu na huzuni yenu na hali yenu ya uchumi wenu, na kwa sababu ndo Mungu amegawa mapaji kutokana na kila uwezo wa mtu, sisi hili tutalisimamia. Kwa hiyo msihuzunike tena.
Asante.
Sisi kama uongozi, sisi kama hospitali hatujapata ombi la watu kutoa mwili. Tuna wagonjwa wetu ambao bahati mbaya wanakuwa wametangulia mbele za haki, tunaenda kuwahifadhi na ndugu wanashirikiana na sisi kwenda kuhifadhi. Unaona, lakini tumesikia tu kwenye vyombo vya habari kwamba tumezuia mwili. Jana tumeambiwa hivyo, leo tumeambiwa hivyo. Kuanzia jana mpaka leo hatujaona ndugu hata mmoja aliyekwenda muchwari ama aliyekwenda kwenye uongozi kwa ajili ya kuomba huo mwili au kuzungumza kwamba tumekwama kwa namna moja ama nyingine, tunaomba mwili tuende tukauzike. Lakini tumesikia tu kwenye vyombo vya habari kwamba tumezuia mwili, tumezuia mwili. Hatujazuia mwili, unaona? Hatujazuia mwili wowote. Hamna ndugu aliyekuja mpaka sasa hivi. Jioni nazungumza, hakuna mtu. Mimi leo nimeshinda muchwari, hakuna mtu aliyekuja kuomba mwili. Hatuwezi kuifuata familia tukaiambia kwamba njooni mje mchukue mwili, njooni mzike. Huo sio utaratibu wa hospitali. Ndugu wanapokuwa wamejipanga, wamepanga mazishi yao, wanakuja hospitali wanazungumza. Wengine wanakuja leo, wanazika kesho, wengine kesho kutwa, wanaweka utaratibu sawa. Kuna wengine ambao wana matatizo ya kifedha wanakuja wanazungumza, lakini tumesikia kwenye vyombo vya habari kwamba tumezuia, tumezuia. Hii si sawa.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657693210. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.